Swali linakuja, hal iblisu lahu auladun, Ibilisi ana watoto? Hili ni swali la 355. Qala al-Qurashiyu, Imamu Qurashi rahimahullah katika kitabu chake kinaitwa Talbisu Iblis, ukurasa wa 58 mpaka 59, babu fitanu Iblis wa makaidi. Je, Ibilisi ana watoto? Aljawab an Zaid ibn Mujahid, imesimuliwa hadithi kutoka kwa Zaid ibn Mujahid qala li Iblis khamsatu min waladi, Ibilisi ana watoto watano. Jamani, mpo hai? Ibilisi ana watoto hawa watano. Wa kwanza, mtoto wake wa kwanza Ibilisi anaitwa Thubru, anaitwa Thubru, wa huwa sahibu almasaib. Huyu ndio mwenye kuleta fitna na ndio mwenye kuleta huzuni, anasababisha mtu anakuwa na huzuni, anaweza akajikuta analia tu. Alladhi ya'muru bithubur, ambaye huwa anawaamrisha watu, mtu analia mpaka unamkuta anajipiga piga. Yani mtu kafiwa, mtu amekufa miaka iliyopita, mtu anajikuta ya ya ya, mwingine unamkuta anajipiga piga hivi. Hawa anayewafanya hivi ni nani? Mtoto wa Ibilisi anaitwa Thubru. Usije ukamwita mtoto wako Thubru. Tumeelewana vizuri? Mtoto wa pili wa Ibilisi Awar. Huyu Awar wa huwa sahibu zina, huyu ndiye anayemfanya mtu kuingiwa na shahawa ya kumpenda mwanamke na mwanaume. Sema, mwanangu wewe umeiona pisi iliyopita hiyo, ujue pale yupo nani? Awar. Mtoto wa Ibilisi anaitwa Awar. Jamani, tumeelewana? Sio kumwita mtoto Awar jamani, ukamwita Awari. Awar, Awar huwa sahibu zina alladhi ya'muru bihi wa yuzayyinu. Huyu kazi yake ni kushawishi watu kukuzini, watu wanakuwa wanazini, yani mtu anafanya zinaa bila kuogopa. Hivi sasa zinaa imekuwa nyepesi sana, mpaka kwa chipsi jero unachukua zinaa. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama na vizazi vyetu. Kama siyo dua Mtume aliyeiomba Madina, tungelikuwa umati Muhammadi tumeondolewa wote. Haya, mtoto wake wa tatu Iblis anaitwa Musawwit. Musawwit, huyu Musawwit kazi yake ni nini? Huwa sahibu alkadhib, yeye ndiyo mtu ambaye anashawishi mtu aseme uongo. Alladhi yasma'u fayulqi ar-rajul fayukhbiruhu bil khabar fayadhhabu ar-rajul ila alqaumi fayaqulu lahum laqad ra'aytu rajulan a'rifu wajhahu wala adri masmuhu haddathani bikadha wa kadha. Huyu Musawwit anasema yeye kazi yake anamshawishi mtu, anachukua habari za uongo anazipeleka huku, anachukua za huku anasema, mwisho anasema kuna mtu nimemuona, namjua uso wake lakini simjui jina lake, amenisimulia moja mbili. Mtoto wake wa nne anaitwa Dasim. Ibilisi huyo mtoto anaitwa Dasim ibn Iblis. Fahuwa alladhi yadkhulu ma'a ar-rajul ila ahlihi yuridu al-aiba fihim wa yudghibuhu alayhim. Huyu Dasim kazi yake yeye ni kuleta ugomvi kati ya mume na mke, hawaelewani mpaka talaka. Huyu kazi yake ni nani? Anaitwa nani? Dasim. Jamani, msimuite watoto jamani, haya majina hayo. Sawa? Mmenisikia vizuri? Mmenisikia? Watu wa Kigoma wanasema murumvise. Mmenisikia vizuri? Dasim, sio kumuita mtoto Dasim. Sawa? Mtoto wa tano wa Ibilisi anaitwa Zakambur. Kwani vipi? Zakambur. Zakambur. Huyu Zakambur ni nini? Fahuwa sahibu suq alladhi yurakizu rayatahu fi suq. Huyu yeye kazi yake yupo katika masoko, watu wababaishaji katika biashara, katika maframe, katika nini. Huyu nani anaitwa nani? Zakambur. Ndugu zangu katika imani, hao ndio ni sehemu tu ya maswali ambayo yameulizwa kuhusu majini.